Nam, kikubwa zaidi ni kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Nami sina hiana na muda wote wakati wote na kujuza taarifa hizo kwa ajili ya kuendelea kuburudika ndani ya Extra Online TV kwa habari za kimichezo pamoja na burudani pale ambapo nazipata nami na kuletea kwa ajili ya kukujuza wewe mtazamaji wangu wa Extra Online TV ambaye umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Niseme shukrani sana. Kama bado hujafanya hivyo, tunakuomba ufanye hivyo kwa ajili ya kuzipokea na kuzitazama taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kwamba bado una matumaini ya kutoa taji la ligi kuu bara lililo mikononi mwa wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba wapo nafasi ya pili katika msimamo wa ligi. Simba inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes ni mabingwa watetezi kwenye msimamo, wapo nafasi ya kwanza na pointi zao 67 baada ya kucheza mechi 27. Yanga inaonolewa na kocha mkuu Nasri Nabi ipo nafasi ya pili na pointi 61 baada ya kucheza jumla ya mechi 29. Akizungumza na Extra Online TV, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa bado hawajakata tamaa swala la ubingwa, wataendelea kupambana kwa ajili ya kupata ubingwa huo. Tupo kwenye ligi na bado haijaisha, jambo ambalo linatufanya tuamini kwamba bado tuna nafasi ya kutoa ubingwa, kwani kila kitu kinawezekana. Katika hili tunatia nguvu kubwa. Ushindani ni mkubwa, hilo lipo wazi, na sisi pia tunapambana kwa mechi zetu na kupata ushindi. Mwisho siku tutajua kile ambacho tumekipata ni sahihi kwa ajili ya klabu yetu ya Yanga. Ofisa habari wa Yanga wakati anazungumza na Extra Online TV aliweza kutujuza hayo kwamba bado wanaelewa kwamba ushindani ni mkubwa, japokuwa wako nafasi ya pili, lakini mwisho wa siku wakimaliza michezo yao wamekwisha kubakia, wanaweza kujua kipi ni kipi au lipi ni lipi na bingwa ni nani katika haya. Nikukumbushe tu kwamba Yanga wapo nafasi ya pili, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa nafasi ya kwanza na pointi 67, huku wakiwa wamecheza mechi 27, lakini Yanga wana pointi 61 huku wakiwa wamecheza mechi 29. Wameachana tu kwa michezo miwili tu katika michezo ambayo imekwisha kubakia, lakini kukumbushe kwamba ile dabi ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Yanga bado haijachezwa, ambayo inatarajiwa kuchezwa Julai 3, ambapo Yanga watakutana na wekundu wa Msimbazi Simba, japo kuna maneno ya hapa na pale kushuka na kupanda, lakini bado tu mchezo utabaki kuwa pale pale, ndio tutajua ni nani ataondoka na hizo alama tatu kwa ajili ya kufungana midomo kati ya pande hizo mbili. Lakini kikubwa ni uongozi wa Yanga umeweka wazi kwamba bado una matumaini ya kutwaa taji la ligi kuu bara lililoko mikononi mwa Simba licha ya kwamba wapo nafasi ya pili. Huo ni msimamo wao mpaka sasa hivi, ambapo ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli ameendelea kuweka msisitizo kuhusiana na jambo hilo kwa ajili ya kuwaeka Yanga katika nafasi ambayo ni bora zaidi na kuwafanya Yanga wasijione wapweke, kwamba wana uwezo wa kulichukua na hakuna ambaye ana uwezo wa kulipinga kwamba wao ni bora zaidi kuliko ya wengine. Hawaangalii wako nafasi ya ngapi, lakini wanaamini wao ni bora zaidi ya wengine. Tuandikie maoni yako kuhusiana na hili na mtazamo wako ni upi? Mimi muda wote wakati wote nitapata nao ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza pia andika maoni yako pale ukanifollow kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.